Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Diana Marua ambaye ni mke wake msanii Bahati ameweza kufunguka kuwa hakutaka kabisa kupata ujauzito sasa hivi na alikuwa akijilinda sana kutokana na mimba. Ila la kusikitisha, jambo lililomshtua zaidi ni kujikuta na ujauzito bila kutarajia wakati ambapo hakuwa tayari au kupendezwa na kuanza malezi ya mtoto mwingine. Mpenzi mtazamaji, content creator na YouTuber Diana Marua anatarajia mtoto wake wa tatu na mume wake Bahati, na aliweza kufichua kuwa wawili hao hawakuwa wamepanga kupata mtoto mwingine. Diana aliweza kushare video moja kwenye mtandao huku akieleza jinsi alivyofahamu kuwa alikuwa na ujauzito mwezi wa Machi, jambo ambalo hakuwa anatarajia hata kidogo. Alieleza kuwa baada ya kumiss period zake alimpigia gynecologist wake na daktari huyo aliweza kumwambia Diana kuwa kuna uwezekano mkubwa kuwa ana ujauzito au iwe issue ya hormonal imbalance. Hapo ndipo Diana akaamua kufanya home pregnancy test na anaeleza kuwa Bahati alifurahi sana. Diana aliweza kufichua kuwa tarehe 31 mwezi wa Januari mwaka huu kwenye birthday party yake Milly Chebby, Bahati alimwambia Diana amzalie mtoto kwa mara nyingine kwa njia ya mzaha. Na miezi miwili baadaye, wakati ambapo Diana alimwambia Bahati kuwa kweli ana ujauzito, Bahati alifikiria kuwa ni prank na hakumwamini Diana hapo mwanzo. Lakini baada ya kuona test results na kuthibitisha kuwa ni kweli Diana ana mimba, wapenzi hao walikumbatia na kupeana mabusu, kisha Bahati akacheka na kusema kuwa mtoto ni baraka. Nikianukuu maneno yake Diana alisema hivi: I was expecting periods, I spotted, but later there was nothing. I wondered what was happening. Day 2, 3, 4, nothing, and I called my gynecologist. I thought I missed the periods because of intense gym workouts. We were at a point where we were done having kids. We didn't want more kids. We jamani, haya basi, letu kama Simulizi Media ni kuwapa pongezi wawili hawa na kuwatakia kila laheri. Nawe mpenzi mtazamaji, unaweza ukasema nini kuhusu swala hili? Basi ni hayo tu, bonyeza like kwenye video hii kisha tuungane kwenye taarifa na uhondo ujao. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu tena.